Ziliibwa baada ya nyumba zao kuvunjwa usiku na wezi kuiba. Na katika eneo hili watuhumiwa zaidi ya 21 wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro akizungumza na wanahabari amesema tayari watuhumiwa zaidi ya 21 wamekamatwa katika matukio hayo. Amesema katika operesheni hiyo maalumu ambayo ni endelevu ni ya kuzuia vitendo vya kihalifu, ambapo baadhi ya wahalifu hao ni sugu na wamekuwa katika mzunguko wa taasisi za kisheria kama jeshi la polisi, mahakama na magereza.
Jeshi la polisi katika operesheni hii kali maalum limefanikiwa pia kuzipata pikipiki 11 zilizoporwa na zingine 7 ambazo zilikuwa zikitumika katika kufanyia matukio haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia zimepatikana televisheni zaidi ya 23 zenye ukubwa wa nchi mbalimbali ambazo katika taarifa mbalimbali zilizoripotiwa katika vituo vya polisi kanda ya Dar es Salaam ziliibwa baada ya nyumba zao kuvunjwa usiku na wezi kuiba. Na katika eneo hili watuhumiwa zaidi ya 21 wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina, na baadhi ya watu ambao wanahusika na kupokea mali hizi za wizi nao wamekamatwa na wataunganishwa kwenye makosa yaliyotendeka ili tuone hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na makosa haya.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limekamata watu wawili ambao walikimbia baada ya tukio la mauaji ya mtendaji wa serikali ya mtaa wa Mbezi Msumi, huku idadi ya waliokamatwa ikifikia watano na uchunguzi unaendelea.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekamata na linawashikilia watu wengine wawili ambao walikimbia mara baada ya tukio la mauaji ya moja ya mtendaji wa serikali ya mtaa ya Mbezi Msumi ambayo yalitokea tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Ninasisitiza, hakuna ambaye anaweza akawa juu ya sheria na hakuna mwenye uwezo wa kukimbia vyombo vya dola. Hata ukifanya tukio ukaenda au kujificha eneo lolote, tambua kwamba vyombo vya dola, jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, utafuatiliwa huko uliko, utakamatwa na utafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Tumehoji, wamekiri, wameeleza mipango yao walivyoifanya na watafikishwa mahakamani.
ACP Muliro ameendelea kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kushirikiana na jeshi hilo ili wahalifu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo wakamatwe na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. PNC Rugarabamu, Star TV, Dar es Salaam.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.